Ameshafika kwenye maiki, mpeni na yule mwenye bango kubwa naye asogee. Aje tu moja moja, wengine tukae. Aje moja moja, wengine tukae. Haya,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mwalimu mstaafu miaka 8 iliyopita, lakini mwaka nao staafu nilipunjwa mshahara wangu ya miezi 6 sikupata. Nimestaafu mwaka 2018. Baada ya uhakiki wa vyeti niliwapelekea vyeti vyangu, ikaonekana havina shida. Wakaniambia uende kwenye chuo ulichochukulia grade A ukalete uthibitisho. Nikaenda kule Mbeya nikachukua uthibitisho nikawaletea, lakini nilipoleta walikuwa wameshafuta jina langu kwenye payroll. Nimehangaika kama miaka 3 hivi. Nikienda ofisini mara faili halionekani, mara ni watu wa utumishi hao, mara faili halionekani, naacha barua kwenye faili nakuta kesho hazipo. Siku nyingine wakasema tunashughulikia, tumepeleka hazina. Wakasema masuala yako yanashughulikia hazina Dodoma. Nikasema je, niende? Wakasema nenda. Nikaenda hazina, wakasema mama, hakuna kitu huku. Wale wa hazina wakasema nenda utumishi kule kwenye mji wa Magufuli, taarifa zako utazikuta. Nikaenda kule, wakasema mama, si hatuna shida, tupe namba ya malipo waliokuandikia. Nikasema namba sina, ila wameniambia nije huku. Akasema wapigie simu hao watu wakupe namba sasa hivi ili sisi tukushughulikie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sikupata matokeo. Nilipowapigia wakasema nani amekuambia uende huko? Lakini niliporudi kutoka Dodoma akanipigia simu, njoo uandike madai yako. Nikaja nikaandika. Nilipoandika wakasema tunashughulikia toka 2024, 2025. Nikawa naendelea kusubiri majibu, lakini mwisho kabisa Waziri Mkuu nikamwambia mimi miguu inanisumbua, siwezi kupanda hizi ngazi kila siku na umri umeenda, mnanisaidiaje? Wakasema mama, acha namba ya simu utakuwa unatuulizia. Nimekaa nimeulizia siku moja, ndipo nilipata jibu la kukatisha tamaa. Wakaniambia we mama, ukiendelea kufuatilia hata serikali itakwambia ulipe yale mafao yako waliokupa. Nikasema nitalipeje? Na mimi nimeitumikia serikali miaka 40 nikiwa msichana mpaka sasa nimezeeka. Na sasa mimi ni mjane na wanangu nimesomesha, hakuna aliyepata kazi hata mmoja. Mnafikiri naishije? Kweli Mheshimiwa Waziri, nilingoja neema ya Mungu inikute leo. Naomba unisaidie.
ni nani wale ulio, ni ofisi ipi waliokuwa
Mimi ni mjane. Watu wa utumishi wanalijua hili. Utumishi upande wa elimu,
upande wa elimu?
halmashauri ya mji Mafinga wanalijua hili.
Afisa elimu yuko wapi? Afisa utumishi wa Mafinga. Afisa utumishi yuko wapi? Hebu tuambie mmechukua hatua gani kwenye jambo hilo?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama anavyoeleza ni kweli tulishakuwa tumechukua madai yake, lakini kwa hii historia aliyoitoa ya kuhusiana na uhakiki wa vyeti, kuna maeneo tulikuwa tumepata mkwamo. Tuliandikia wizara kwa maana watoe ufafanuzi kama inawezekana kulipa mafao yake kamilifu kutokana na changamoto ambayo ilikuwepo, lakini kama anavyosema amefuatilia 2024 na 25 na huu mwaka 2026 tunaendelea kufuatilia ili tuweze kupata majibu ya mwisho, alafu baadaye tuone inakuwaje.
Mnafuatilia wapi?
Wizara ya Utumishi.
Ninyi hamjamaliza, ninyi si ndio mlio hakiki?
Naam?
Ninyi si ndio mlimtuma akachukue vyeti vyake kule alikosomea?
Ndio.
Si ndio mlio hakiki?
Ndio, kwa kushirikiana na NECTA.
Sasa tatizo la kumlipa mnapata mkwamo gani?
Kuna nyaraka ambazo zilikuwa hazijakamilika mheshimiwa.
Nyaraka gani? Nye si ilikuwa tu mkahakiki kama kweli alisoma?
Ilikuwa ni kwamba Wizara ya Utumishi itoe mwongozo kwa mujibu wa nyaraka zilivyokuwa.
Afisa, unajua hilo jambo limekaa kiajabu ajabu sana.
Naam.
Ninyi mtu ameshafanya kazi, kazi amefanya hakufanya,
Amefanya mkuu.
na mkamwambia aende shuleni alikosomea athibitishe kwamba alisoma. Imefika hatua hiyo ni ya kumlipa mafao yake. Mnakwama wapi? Sasa mnatafuta vyeti vyote hivyo, mnataka kumwajiri upya. Wewe unawasiliana na nani?
Tuliandika barua, hatuwasiliana na mtu mmoja moja kwa moja.
Wewe hujawahi kufika Dodoma?
Nimefika.
Haujawahi kufika Dodoma?
Nimewahi mkuu.
Sasa ulipoenda kwa nini hukufuatilia jambo la mwananchi wako? Unasubiria barua. Ninyi mkienda Dodoma wao mnaenda kufanyaje? Mpaka mnataka mama yeye mwenyewe ahangaike, anahangaika kupanda ngazi, na ninyi ndo afisa utumishi, mnashughulikia masuala ya utumishi.
Tunaenda,
Kwa hiyo hata wanafunzi wao wanafuata namba zao za mtihani, baraza la mitihani kule. Nani huwa anafuata namba za wanafunzi za mitihani?
zinaletwa. Ni ofisi inafuatilia.
Ni ofisi zinafuatilia. Ninyi kwa nini hamfuatilii mambo ya wananchi?
Ndio.
Mbona wale wanafuata namba za mitihani na wanawaletea watoto darasani pale pale? Haya, nenda pembeni, wapigie wenzako wa utumishi kule, walete jibu sasa hivi nijue hilo jambo la mama linaisha lini.
Alisema nisifanye pale kwa ajili ya mimi mwenye bango jeupe. Nilikuwa nimeita mimi
Haya ni mambo, haya mambo yanasababishwa na kupuuza. Huko ni kupuuza tu. Kila mtu anajali mambo yake binafsi. Mtu anakuwa kwenye ofisi ya umma lakini anajali mambo yake binafsi. Nilipita na pale nikasema, nilipita na pale Isimani jana nikasema, na nimesema pale Ifunda. Haya mambo lazima tuyabadilishe. Ukishakuwa ofisini watu wafuatilie mambo yanayohusu Watanzania. Kuna kujisahau sana. Watu hata ofisi za umma wanaona kama ni ofisi binafsi za urithi hivi. Moja, umesoma kwa kodi za Watanzania. Mbili, kuwa pale ofisini unalipwa mishahara. Alafu ukishafika pale hauhangaiki na jambo lolote la watu. Nilisema pale Mafinga, nilisema pale Isimani, mtu kasomeshwa na kodi za Watanzania, amekuwa muuguzi au daktari, mgonjwa anafikishwa hospitalini, yeye yuko busy anachati mpaka akumbushwe kwamba tuna mgonjwa hapa. Nimetoa kauli pale. Kwanza, kama kuna idara ambazo bado watumishi wake hawavai majina kwenye sare, wote waanze kuvaa yale majina ili atakayetubabaisha ofisini tumjue.
Na kama hutaki kupangiwa, anzisha ofisi yako mwenyewe. Hii ya umma ni mali ya umma. Ndio. Kwingine nilipita kule mkoa mmoja, rais amejenga hospitali, kapeleka fedha za dawa. Taarifa inaonyesha zaidi ya 90%, 95% dawa zinatosheleza. Kila mgonjwa akiugua anaambiwa nenda kanunue dawa mtaani. Dawa mtaani inatoka wapi? Duka la mtaani linatoa wapi dawa ambayo serikali haiwezi kupata? Alafu baada ya muda tunaambiwa bunge litoe ridhaa ya kuteketeza dawa zilizo expire. Kama watu walikuwa wanaambiwa dawa hazipo, hizi zilizo expire ni zipi? Kama sio kwamba wanaambiwa hamna dawa ili ninyi muuze dawa kwenye maduka yenu kule mnakowaandikia waende kununua. Haya hayakubaliki. Na